Mapema sana mmeanza mazoezi. Hutaki masiara kabisa.
Ya, kwa sababu unajua wachezaji tulivyomaliza mechi tarehe 8, leo ni tarehe 12. Tarehe 8 tumecheza mechi kule Mwanza. Baada ya mechi tukarejea jijini Dar es Salaam na wachezaji wakapewa fursa ya kupumzika takriban siku 2-3 hivi. Kisha leo wachezaji wameanza kuripoti kambini. Ndio maana mkitazama hapa kuna baadhi ya nyota wetu hamuwaoni, kwa sababu leo wameripoti kambini baadhi, wengine watamalizia kuripoti kesho, na wale ambao wenye dharura maalum wataripoti Ijumaa, kisha program inakuwa imefungwa ya wachezaji kuripoti wote, wanatakiwa waanze sasa mazoezi kulingana na mpango ulivyo. So mapema yes, kwa sababu pia tuna mechi na hiyo mechi tunacheza ugenini. Ugenini kwenyewe Algeria. Hivi ushawahi kwenda Algeria?
Algeria. Sijawahi kwenda. Safari ndio ya Singida.
Algeria ni kama safari ya kwenda Kanani.
Mbali.
Mbali kweli kweli.
Ndio.
Kwa sababu ni wastani wa masaa mangapi? Yanaweza kafika masaa hata 10 angani.
Ndio.
Kwa makadirio ya haraka haraka. Mimi mwenyewe sijawahi kwenda. Lakini kwa namna taarifa ambazo tunazipata inaweza ikachukua muda mrefu sana, kwa sababu lazima tusafiri na kuweka na kuconnect na vitu kama hivyo. Ni safari ndefu. Kwa lugha nyepesi ni safari ndefu. Na mechi ni tarehe 21. Kumradhi, mechi sasa naomba nitolee taarifa.
Sawa.
Ni taarifa rasmi ya mabadiliko ya mechi yetu ambayo tutacheza nchini Algeria, mechi ya kwanza dhidi ya CR Belouizdad, mchezo wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika umebadilishwa tarehe. Awali ilikuwa tumetaarifiwa mchezo utakuwa tarehe 23 mwezi Novemba, lakini sasa kwa taarifa mpya ambayo tuko nayo, tarehe mpya itakuwa ni tarehe 22 mwezi huu Novemba. Kwa hiyo maandalizi ambayo tunafanya hapa ni sehemu ya kuanza kujiandaa mapema kwa nyumbani Tanzania, na ndio maana tukachagua Dar es Salaam kutokana na hali ya hewa na lakini pia kuweza kufanya maandalizi ya safari kwa urahisi zaidi, ili tuweze kuanza safari ya moja kwa moja kutokea hapa Dar es Salaam. Kisha baada ya mazoezi ambayo tumeanza leo yatachukua wiki moja, tarehe 19 kama kila kitu kitaenda kama tulivyopanga, timu itaanza safari yake rasmi sasa ya kwenda Algeria, na tukifika kule tutapata pia muda wa kufanya mazoezi na maandalizi ya mwisho kwa ajili ya mchezo ambao tutacheza tarehe 22.
Hii tarehe ilivyobadilika haijawaathiri?
Imebadilika, of course imebadilika kwa siku moja. Kwa hiyo imetupa pia fursa ya kuweza kuadjust mipango ambayo tulikuwa nayo, kwa hakuna athari ya moja kwa moja ambayo imetokea. Ingebadilishwa labda kwa wiki nzima ingetuvuruga. Ingetuvuruga, lakini siku moja inaeleweka kabisa, na ndio maana kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa, na leo tumeanza program ya mazoezi. Nyinyi wenyewe mmesema mbona mmeanza mapema? Kwa kuanza hivi ni ishara kwamba tuko serious na hii mechi na tuko serious na michuano hii, kwa tunajiandaa mapema ili tuweze kwenda kufanya vizuri.
Kikosi kina train bila kocha mkuu Miguel Gamondi.
Gamondi yupo hapa, sema wewe umuone.
Gamondi?
Kikosi unasema kina train bila kocha Gamondi. Gamondi hapa yupo ila wewe umuone. Tafsiri yake ni nini?
Gamondi yupo wapi? Basi namuona waniliu tu Auma.
Tafsiri yake ni nini? Program ambayo inatumika hapa ni program ambayo imeachwa na kocha Miguel Gamondi, na ndio maana mnaona wataalamu hapa chochote wanachokifanya wanarifaa kwenye program ya kocha Miguel Gamondi. Kwa hiyo Gamondi hatuko naye kimwili
Ila kiroho.
Kiro mnaye.
ila kimaono na kiujuzi tupo naye hapa, na program yote hii inafuata mwongozo wake na anafuatilia kusema ukweli. Hata baada ya hapa kuna ripoti itatumwa kwa kocha Miguel Gamondi kuhakikisha kwamba kila kitu kimeenda kama alivyotaka.
Zanzibar kumenoga, kuna watu wamewafuata Zanzibar. Kumenoga huko. Kuna watu wamewafuata Zanzibar.
Waje Zanzibar ni ya wote, na sisi tunafurahi kuwa wenyeji wa mwanzo wa Zanzibar. Sisi ilikuwa ni timu ya kwanza kutambulisha uwanja wa New Amaan Complex kwamba ndio uwanja tutakaotumia kwenye mechi zetu za nyumbani kwa hatua ya makundi. Watu wakaanza nyinyi bwana, tukasema watakuja.
Ndio.
Watakuja. Na wale ambao wameshtukia mchongo ndio wamekuja mapema Zanzibar. Kuna watu hawajashtukia mchongo na msiwashtue.
Tuache.
Waacheni kama walivyo. Lakini msisimko wa mashindano ya CAF kwa kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa utakuwa Zanzibar msimu huu. Yaani kwa Tanzania msisimko mkubwa utakuwa visiwani Zanzibar. Ndio maana Singida Black Stars tumetangulia, wakaja Azam FC na sasa wamekuja Young Africans, na tunatarajia kuna mwingine naye atakuja inshallah kama atashtuka mapema.
Ndio. Huyo mwingine unamaanisha Simba.
Naye atakuja. Naye tunaamini kama atashtuka mapema ataungana nasi Zanzibar, kwa sababu kule kutakuwa na msisimko wa aina yake.
Ya kwenye michuano ya CECAFA Singida Black Stars imeweza kumfunga Al Hilal Omdurman saa fainali. Hii ni ujumbe gani kwa mashabiki zenu? Kwa sababu kama mmeweza kufunga Al Hilal Omdurman, ina maana hata CR Belouizdad pia ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikicheza CAF Champions League.
So kwa nyinyi mnaingia kama sio underdog pia, kwa sababu mshawapiga Al Hilal.
Huyu katumwa huyu.
Hussein.
Katumwa. Anakudanganya.
Huo ni mpira kwenye makaratasi.
Lakini ni ukweli Hussein, tunaweza tukasema kwamba
Ni kweli tulicheza fainali yenye hadhi kubwa kwa sababu tulicheza dhidi ya timu kubwa. Na ile fainali mimi nilifurahi sana Singida tulivyokutana na Al Hilal, kwa sababu ilianza kutengenezwa propaganda kwamba eti tumecheza michuano bila timu fulani kuwepo, kwa hiyo michuano haikuwa
Na Al Hilal Omdurman.
Naadhi.
ilikuwa mepesi mepesi.
Ndio.
Mungu si Athumani. Tumemaliza fainali na Al Hilal, tumemkanda, tumechukua kombe letu. Hata wiki haijaisha ikaombwa mechi ya kirafiki. Na katika hizo hizo timu kubwa ambazo bwana hazikuwepo ndo maana nyie mkapenya. Ikala chuma ngapi? Mkwambiwa hiyo.
Zikifika nne tuseme chuma, tunasema gongo.
Au kipigo cha mbulukenge.
Gongo 4. Kwa kile kilikuwa ni kipimo tosha kwamba hata wangekuwepo wao tulikuwa na uwezo wa kupambana, kwa sababu dhamira yetu ilikuwa ni kubwa kuliko mpinzani yoyote ambaye tungekutana naye.
Kwa wakati huu Singida Black Stars ikiwa na mwalimu Miguel Gamondi imeonekana timu ambayo imeimarika sana, kwa sababu kwanza ukiona klasi ya wachezaji wa kina Clatous Chama, Khalid Aucho, Morris Chuku, Elvis Lupia, umeonekana kuwa superb sana hawa wachezaji. Hii inaenda kuongeza kitu gani kuelekea michuano ya kimataifa?
Ya, tulijipanga mapema kiufundi, tulifanya usajili ambao ulikuwa unaakisi malengo yetu. Kitu ambacho tulikuwa tunakitaka. Natamanisha wali maragi.
Ubwabwa huo.
Tulijiandaa mapema. Yaani hakuna kinachotokea kwa bahati mbaya. Timu ambayo imejiandaa vizuri ndio inayofanya vizuri. Sisi mafanikio tunayoyapata tuliyachora kabisa kwenye ramani yetu mapema. Tunataka timu ya namna gani, tunataka tufike wapi, tupate nini. Ndio maana tukaleta wachezaji wenye quality hii. Lakini kwa mfano upande wa benchi la ufundi pia tukaleta wataalamu ambao tuliamini wanaakisi kile ambacho tunakitaka. Yaani unajua unaweka malengo alafu unaangalia haya malengo atanifikisha nani? Kuna timu iliweka malengo ya ligi kuu ikadanganya danganya watu ikaleta kocha kutoka Brazil.
Ndio. Unafurahi sana Massanza.
Kocha akawa mkubwa kuliko project. Lakini nisiende huko. Sisi tuliwaainisha kwamba tukileta kocha mkubwa basi tumletee na wachezaji wakubwa. Ukileta kocha mkubwa ukamletea wachezaji wa kuungaunga ni kama sasa injini ya Iskani ukaifunga kwenye bajaji. Utaishia kumlaumu bure kocha. Lakini umempa watu gani wa kwenda kuifanya ile kazi yake. Kwa sisi tulibalance eneo hilo na ndio maana tunapata matunda ya kile ambacho tulikifanya.
Michuano ya CAF Champions League au Confederation kwa maana barani Afrika, advantage kubwa ni uwanja wa nyumbani kukusanya alama. Kwenu nyie kutumia uwanja wa New Amaan Complex Stadium pale Zanzibar inaweza ikawa ni advantage kubwa kiasi gani?
Ya, lakini ukitazama sisi kidogo approach yetu iko tofauti. Sisi hatuna mambo ya home na away. Yani katika kitu ambacho tunajitofautisha. Singida tunafahamu kuna home advantage, tunafahamu hiyo iko tu. Lakini sisi mentality yetu imebadilika sana. Hatuna home and away kwa sababu kila tunapoenda kucheza tunatafuta matokeo. Kwa hiyo ukitazama hata msimu tangu umeanza ni kama tunacheza away tu. Hatujacheza Singida hata mara moja. Tunacheza mjini, tunacheza huko nchi za watu. Kwa hiyo tumeshaingia kwenye ile kwamba tunaweza tukapata matokeo hata tukiwa mbali mbali na nyumbani, kitu ambacho kinaenda kutuongezea faida of course, lakini bado lazima tujue kwamba na lazima tukiri uwanja wa New Amaan Complex unaenda pia kuongeza kitu, kwa sababu ni uwanja ambao tumeuzoea sana na ni uwanja ambao ni umeboreshwa katika eneo la kuchezea, na Singida Black Stars ina enjoy sana ikicheza kwenye viwanja ambavyo vimenyooka vyenye standard kama ile. Mmeona Pamba kule tulivyocheza nao kule Mwanza, tulivyo struggle kwa sababu uwanja haukutupa fursa ya kufanya vitu vyetu. Lakini kwenye dimba kama la New Amaan Complex pale kama Chamazi au kwa Mkapa ni miongoni mwa viwanja ambavyo ukishusha Singida Black Stars unaweza ukafikiri inacheza PSG pale kwa quality ambayo tuko nao na mfumo ambao Miguel Gamondi anaenda nao.
Kwa quality ambayo mko nayo.
Kwa hiyo ni uwanja ambao tuliuchagua kimkakati, lakini pia tukijua Zanzibar itatupa fursa, pia kuna viwanja vingi vya mazoezi pale ambavyo vina quality nzuri. Kwa hiyo tutajiandaa bila stress, tukijua kabisa tunaweza tukaenda kupambana kupata matokeo.
Massanza, tumalize, kuna zawadi yote mmewaandalia Watanzania kwenye michuano ya klabu bingwa ya kombe la shirikisho?
Mashabiki tumewaandalia mambo mawili. Kwanza nataka tutoe ratiba. Nadhani mwisho wa wiki hii tutawapatia utaratibu wa namna ya kusafiri na timu kwenda Algeria. Na hapa ndo nitakapojua kama kuna mashabiki au kuna wanafiki.
Waandishi wa habari.
Kuna watu watajifanya marafiki zangu hii wiki.
Tunajuana sana. Kwa mimi nitaangalia namna nzuri ambayo itakuwa ni fair kwa mashabiki wetu kwanza, ambao ni kipaumbele cha kwanza, lakini tutaangalia pia utaratibu kwa baadhi ya vyombo vya habari ambavyo kama mambo yataenda kama tunavyopanga, hata miongoni basi wachache wakawakilishe kundi kubwa kwenda kuisupport timu yetu, kwenda kuripoti matukio yote ya mchezo huo na kuhakikisha kwamba tunaita, kwa sababu ni Tanzania pale hapo sasa, sio Singida, tunaenda kuiwakilisha Tanzania. Kwa mimi nitapambana ndugu zangu.
Hussein, mimi naomba kitu cha mwisho.
Naomba mniamini, nitapambana kwa ajili yenu.
Yeah. Kwa maneno matatu ulielezea ile goli ambayo alifunga Chama dhidi ya Pamba, ile free kick. Maneno matatu tu.
Hayatoshi.
Machache sana.
Ile free kick kwa maneno matatu.
Hayatoshi. Hakuna jambo ambalo Singida Black Stars tunajivunia kama kumsajili Chama. Na haitoshi Chama kufanya kile ambacho sisi tunakitaka. Ilivyowekwa free kick nikaangalia naenda kupiga nani.
Kama Chama.
Nilipomwona Chama anaupapasa ule mpira, anauzungusha namna hii, anaubembeleza, anatabasamu.
Anabembeleza.
Nikajua shughuli imeisha. Ni free kick ya kiufundi kweli kweli.
Yeah.
Lakini hiyo haishangazi. Chama ndo vitu vyake. Chama vitu ukimpa mali kama ile anakustaajabisha. Kwa sisi tulijua tayari kabla haijaingia wavundi, tulijua ile tayari Chama anapiga ni goli. Hiyo haina mashaka kabisa.
Mazona, shukrani sana.
Pamoja sana wanangu.
Asante.